Msamaha hauna kikomo. Ndio maana tunasoma Luka sura ya 17 mstari wa 3 hadi wa 4. Jihadharini, kama ndugu yako akikosea muonye, akitubu msamehe. Na kama akikosea mara 7 kwa siku na kila mara akarudi kwako akisema nimetubu, lazima umsamehe. Neno saba linamaanisha ukamilifu, yani samehe bila kuchoka. Hata Petro alimuuliza Yesu Kristu, nisamehe mara ngapi? Yesu akasema 7 mara 70, ad infinitum, yani bila ukomo, bila ukomo, bila idadi. Kwa sababu kama tunapenda bila idadi, kwa nini tusisamehe na kusameheana bila idadi? Kwa hiyo kusamehe bila idadi. Kwa hiyo hakuna ukomo kwa kusamehe. Na pili, hakuna kikomo cha aina ya muhusika. Wasamehe marafiki, lakini wasamehe maadui. Tunasoma Waroma sura ya 12 mstari wa 20. Adui yako akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe kinywaji, maana kwa kufanya hivyo utamfanya apate aibu kali. Mwaibishe. Amekutendea mabaya, nenda msalimu. Akiwa hospitalini mtembelee. Yaani unamwaibisha. Tena nikupatie triki nyingine, ujanja mwingine. Tafuta rafiki yake, ni kama unatuma ujumbe, msifie mbele ya rafiki yake. Useme bwana yule nampenda bwana, amepiga hatua, tena ni mtu wa watu. Yule atamfikishia habari, na akimfikishia sema amesema yeye, unaenda yeye. Yaani fanya mambo ya kumfanya aone aibu.